Asante sana. Basi ndugu brother mtazamaji, ningependa moja kwa moja ama mbili kwa mbili niwaeleze kuwa hizo habari ambazo mmeona ni habari za kisasa, na kwa hivyo mtu yule alinyamba na alinyamba sana, na katika harakati ya kunyamba kuna maneno ambayo ali Eh?
Kati kati.
Cut, cut. Si kunyamba.
Eh.
Kuapa.
Kuapa. Oh, samahani, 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 samahani. Ni kuapa. Huyo jamaa alihapa kuwa ataendeza nchi yake vizuri, hii nchi ya Kenya na kulingana na matako
Kati kati.
Si matako.
Eh.
Matakwa.
Oh, kulingana na matakwa ya wananchi wanasema watakubaliana na sheria ambayo inapelekwa bunge hivi karibuni, na wale ambao walinyamba kuwa
Kati.
Si kunyamba bunge.
Kuapa. Kwa aliapa kuwa mjadala ukipelekwa pale bungeni 310 itapitishwa na yule daktari aliyeitwa Mnyanguko alianguka wakati mjadala wake hujapita pale mahakama. Kwa habari zingine zinaenea kuwa kuna pasta anaitwa Nyamba Nane, Nyamba Nane director namba anaitwa nani? Nyamba Nane.
Si nyamba.
Oh, Mnamba Nane, samahani, samahani, anaitwa Mnamba Nane. Mnamba Nane alisema kuwa nchi hii kama tumeshapiga kura kat. Pasta Mnyambari yeah, huyo pasta alisema
SMS from Jik Park to Estate.
Fuck.
Nini mbaya? Nini mbaya buda?
Eh? Nimetumwa message hapa kidogo, sawa. Samani, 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 samani ndugu wa Nyambasa, watamazaji, watamazaji, wa, wata, wa, eh?
Watazamaji.
Watazamaji wenzangu, habari ambazo tunaeneza kuwa nimesikia kuna mshike mshike na kuwa kuna yule daktari ambaye alitoa rungu yake ya KANU na kuingiza kwenye director ilikuwa aliingiza nini rungu ya KANU kuingiza daktari. Samani samani, nimepata habari ingine. Yaani yule daktari alimnajisi binti wa miaka 10 ameshikwa na kupelekwa bungeni. Bungeni.
Fanya aje? Fanya aje?
Eh.
Fanya aje?
Kati.
Tutamaliza siku ingine. Twende nyumbani.
Kati.
Twende nyumbani.
Habari zimeisha, tuonane wakati mwingine. Ni mimi wako mnayempenda
Tutamaliza siku ingine.
Sawa sawa.